Kwingineko kutoka huko Kericho tunaambiwa serikali ya kaunti hiyo imeanza usajili wa watu wanaoishi na ulemavu, zoezi linaloanza hii leo eneo la Litien na kuendelea kwa juma zima. Mwanahabari wetu Martin Kosgei anafuatilia taarifa hiyo.
Naam, asante sana Babu, na kujia moja kwa moja kutoka maeneo ya Litein katika kaunti ya Kericho ambapo usajili wa watu wasiojiweza au walemavu imeanza rasmi katika maeneo haya, na hapa kando yangu niko naye afisa mmoja ambaye anashughulikia shughuli hii mzima kutoka kaunti ya Kericho. Karibu sana kwa kuungana nasi kwenye CitizenExtra, alafu tuambie majina, unaitwa nani, alafu tuambie shughuli ambayo mko nayo hapa siku ya leo nyingine.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Helen Tuwei, County Disability Services Officer from National Council for Persons with Disability in Kericho County. Shughuli hii imeanza siku ya leo na tulianza kutangaza tangu wiki uliopita, na shughuli hii inalenga kusajili walemavu walio na ulemavu ili serikali yetu iweze kuwatambua na iweze kuwatengea bajeti yao. Hivyo basi tumeanza hiyo shughuli na tunaomba kwamba walemavu wote waweze kufika, tuweze kuwasajili, waweze kutambulika na serikali yetu. Pili, tunasema kwamba hao walemavu kweli wanapofika katika hii sehemu kama hapa hivi wanapata kuna ugumu kidogo kufika pale. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanaweza kufika hapa wafike kwa siku ya leo, na wasioweza kufika kwa leo wafike sehemu zifuatazo siku ya kesho na kesho kutwa hadi Ijumaa, ambapo tunasema kwa siku ya kesho tutakuwa Sasit Sub Chiefs Camp, na siku ya kesho kutwa ambayo ni tarehe 20 tutakuwa Roret Youth Empowerment Hall. Alafu on Thursday tutakuwa tunafanya katika Chemosot Health Center. Na tunaomba walemavu wafike, na pia siku ya Ijumaa tutakuwa tunakamilisha shughuli hii, tutakuwa tunafanya katika ofisi ya Chiefs Camps Cheborgei.
Na hapa katika kaunti ya Kericho, je, utuambie idadi ya watu walemavu au wasiojiweza ni wangapi katika kaunti ya Kericho?
Katika kaunti ya Kericho hasa wakati kama huu ambao tumesajili imefika zaidi ya 6,000. Na tunasema kwamba kweli walemavu ni wengi ambao hawajajitokeza kusajiliwa. Kwa wale ambao tumeweza tu kusajili kidogo tuna zaidi ya 3,000. Na tunasema kaunti yetu ya Kericho kwamba walemavu wako wengi, ni vile tu hawajajitokeza waweze kujisajili na waweze kushughulikiwa katika kaunti ya Kericho.
Naam, asante sana. Hayo tu ni baadhi ya afisa anayesimamia shughuli mzima. Hapa kandangu pia naona kuna mmoja wa walemavu kutoka maeneo ya Litein. Karibu sana Bwana Pilato, tuambie hisia yako kutokana na shughuli mzima ya leo.
Nashukuru siku ya leo kwa maana tumepata kutambulika katika serikali yetu ya Kenya. Hapo zamani tulikuwa nimepoteza imani kabisa ya kwamba sioni usaidizi wowote, lakini kuanzia leo nimepata imani. Unajua serikali yetu inafanya ukweli. Asante kwa mjumbe wangu wa Bureti Sub County Japhet Kiptergech ambaye amehakikisha ya kwamba tuandikishe wote, lakini ni wachache tu, wako wengi nyumbani ambao hawajajitokeza, lakini ninaamini wao wataonekana, watasaidika. Na nashukuru kabisa kwa maana hata tukipatiwa chakula watoto wetu wasome. Unafika wakati nasema hata kula chakula nasema niongezee tafadhali, naomba serikali atuongezee kuzidi hapo hata bilioni 6 na kuendelea. Asante, nashukuru.
Asante sana. Babu, hayo tu ni baadhi ya maoni ya walemavu kutoka maeneo ya Litein kutoka kaunti ya Kericho. Kufika hapo sina ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.